Fika kwenye kikao chetu, lakini pia tuwaombe radhi, maana tumewaweka sana. Lakini kubwa ilikuwa kwanza kuongea na viongozi wa matawi na wilaya kwa niaba ya wanachama mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tulikuwa na wengine kutoka mikoa ya jirani kama Pwani na Morogoro. Lakini kubwa ambalo tumewaita leo, tulipenda tuzungumze mawili matatu, ambalo sasa hivi hali kidogo katika klabu yetu imezuka taharuki kubwa ya kusemwa kwamba baadhi ya viongozi wanajiuzuru wa bodi, na wengine wakidiriki kusema kwamba bodi nzima inajiuzuru. Sasa ili tukaona ni vizuri tujitokeze ili tuongee na wanachama na wadau wa mpira, lakini wapenzi na mashabiki wanachama wa Simba kwa ujumla. Ni kwamba sisi viongozi wa Simba hususan wa bodi kutoka upande wa wanachama hatujajiuzuru na hatuoni sababu ya kujiuzuru. Kwa hiyo tumekuwa hapa leo kuwaeleza kwamba sisi tupo na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Lakini pia kwa salama hata za wenye viti wetu, bahati mbaya wamesafiri, wako nje ya nchi. Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa bodi ndugu Try Again na mwenyekiti wa klabu Mangungu, tunawasiliana nao kwa simu na wametoa matamko kwamba wao hawajajiuzuru na hawatojiuzuru, na wiki ijayo Mungu akipenda watakuwa wamerejea nchini, na inawezekana pia mkapata fursa ya kuongea nao au ya wao pia kuongea. Lakini sisi kama viongozi wa bodi upande wa wanachama, kama mnavyotuona hapa leo, tumekutana na viongozi wa wilaya mkoa wa Dar es Salaam na wanachama, viongozi wa matawi, kuwaelezea msimamo huo kwamba wasiwe na hofu na wala kusiwe na taharuki kwamba viongozi wa bodi wanajiuzuru. Hapana, sisi hatujajiuzuru, tupo na tunaendelea na kazi kama kawaida na taratibu mbalimbali ambazo zinatuongoza kwa mujibu wa katiba yetu na taratibu zingine za bodi ya Simba. Lakini lingine labda tungependa kuzungumza ni kwamba, ambao nitatoa nafasi kwa wenzangu, viongozi wenzangu pia watazungumza kwa muda mfupi, ni namna ambavyo tunaenda. Kuna vitu ambavyo haviko sawa ambavyo hivyo tunajaribu kukaa na kutafakari kuona namna ambavyo tunaweza tukaboresha ili kwenda sawa. Kelele zimekuwa nyingi namna ya huu muungano wetu wa wanachama na upande wa pili mwekezaji. Kelele zimekuwa nyingi. Kuna watu wanasema mwekezaji hatoi pesa, kuna watu wanasema mwekezaji anatoa pesa. Pesa hizo ziko wapi? Au namna gani hizo pesa zinakwenda? Mwekezaji naye anasema mimi natoa pesa, huku kuna kilio. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya Simba, tunavizungumza na tunavifanyia kazi taratibu, kwa maana kama miongozo yetu inavyotuongoza. Kwa hiyo kusiwe na taharuki. Ni kweli kuna namna ambavyo hatujapata nafasi ya kukaa na mwekezaji kwa kipindi hiki. Tutakaa chini, tutapata fursa hiyo. Tumeshajaribu kutuma maombi ya kutaka tukutane tuzungumze mustakabali wa Simba. Bahati mbaya hatujapata nafasi hiyo. Kwa hiyo itakapotokea tunakwenda kufanya hilo, lakini pia na sisi kama viongozi tuna hatua ambazo tunazichukua kuona namna gani tunaweza kuiendesha Simba yetu katika hali inayostahili kuliko ilivyo hivi sasa.